Yo, it's me bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNCTZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia habari zote zinazoendelea mitandaoni, zinazotrend ndani ya hapa hapa Trending Biz ya TNC. Sasa bwana, mwigizaji na mtangazaji maarufu nchini Tanzania Idris Sultan, lakini pia ni mchekeshaji huyu bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwapa tahadhari walio wengi wanaoung'ang'ania umaarufu na kung'ang'ania fedha kwa aina yoyote. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuposti ya kwamba tatizo la kutaka sana umaarufu bila kujua utaufanyia nini linasababisha ufanye mambo ya kujiaibisha in the name of entertainment, na sio kwamba watu wanakuwa entertained. Ndio maana kuna namba, bali watu wanashangaa kinachoendelea. Lakini pia kuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba ubaya ni kwamba hela unazopata kwa watu kukushangaa zisije kukupa kichwa ukadhani ni mapenzi. Watu pia wanashangaa barabarani mtu akipata ajali, watu wakipigana baa, mtu akifukuzwa home na kadhalika. Umaarufu uwe na direction, la sivyo utaishi duniani uje ugundue umechezea muda aliyokupa Mungu kufanya makubwa. Jitahidi usije kuwa mfano watu wanaambiana, endelea hivyo utakuja kuishia kama fulani. All the best. Ameamua kutoa hivyo au ameamua kuwataarifu wale watu wote ambao wanadhani kwamba wanafanya kitu fulani, wanafanya kitu husika, wakiwa wanaona kwamba vile kama wanakuwa popular. Usifanye kitu kama hicho. Kwa upande wake yeye anaona kwamba usifanye kitu ukidhani kwamba unakuwa popular, while kumbe unapoteza muda, yani una waste time. Maana binadamu tumeumbwa na kushangaa. Binadamu anaweza akashangaa chochote. Unaweza kufanya kitu chochote cha kijinga akakaa akawa anashangaa. Unaweza watu ukawa unazama ndani ya maji still wakawa na kurekodi wanashangaa. Unaweza ukawa umepata ajali still watu wakakuzunguka wameshangaa. Nia na madhumuni ya kuweza kuandika hichi ni kuwaelewesha watu kuna kitu ambacho inaweza kikupa ufamous, lakini kabla ya kuweza kupokea huo ufamous unatakiwa uwaze unaenda kuufanyia nini huo ufamous wako. Ushakuwa famous sawa, je, fedha unaingizaje kupitia huo ufamous wako? Okay, ukiachana na fedha unaingizaje kupitia huo famous wako? Je, utahandle vipi kuendelea kuwa famous? Kitu kama hivyo. Aliamua kuposti hivyo na kuwaelekeza watu cause it's just like kama anaona most of the people wamekuwa kwamba wakifeli, wanatry kuimpress watu, alafu after that baadaye anakuja kuona kama alipoteza muda. It's better bora angekuwa anafanya kazi zingine tu kuliko kukaa kutafuta umaarufu alafu hamna kitu alichofaidika. Always inajulikana kwamba umaarufu huenda na watu huwa wanaupokea kwa kupata madili. Always watu maarufu wanakuwa wanaingiza madili ya kutangazia vitu mbalimbali, kitu kama hivi, madili yanaongea kwa design hiyo. Sasa kwa upande wa baadhi ya watu wanakuwa wanang'ang'ania umaarufu then alafu hawajui jinsi gani ya kuutumia. Hicho ndo alichokiandika Idris, na ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye TNCTZ, maana ukisubscribe utaweza kutupa pump au utaweza kutufanya sisi tuendelee kukuletea trending biz, trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya TNCTZ. See you until the next time.